Ni kwamba muda mwingine
Mm.
Mungu kama Mungu hatumwabudu, yani kumwabudu kwetu hatumwabudu kwa sababu yani Mungu kwa namna nyingine ni kwamba tunapomwabudu Mungu ama tunapomwomba Mungu haina maana kwamba haina, tunapomwabudu Mungu ama kumwabudu kwetu Mungu, kumwomba kwetu Mungu haina maana kwamba mashaka mabaya hayawezi yakaja.
Mm.
Amina.
Mm.
Yaani kwamba haina maana kwamba mabaya, changamoto haziwezi zikatokea kwa watu wa Mungu ama kwa mtu wa Mungu ama kwa mtu yule ambaye anakuwa anaomba.
Ndiyo, ndiyo,
Hicho ni kitu ambacho hakipo. Amina.
ndiyo,
Yaani kwamba kama tunamwabudu Mungu, kama tunamwomba Mungu, sio maana ya kwamba hatutapitia changamoto yote tutakapokuwa duniani.
ndiyo,
Amina.
ndiyo, ndiyo.
Yaani kwamba hakuna tatizo lolote, yani sitakuwa naishi raha mla sare.
Mm.
Hicho ni kitu ambacho hakipo.
Hapana, hakipo. Ndiyo.
Amina.
Mm.
Lakini kama tunamwomba Mungu ni ili tunamwabudu Mungu, tunamwomba Mungu, tunafanya ibada, ni ili muda mwingine tu tupate msaada wa kutusaidia kuenenda vizuri, kufanya vizuri, kuenenda kwa namna ambayo tutakiwa kuenenda.
Mm. Ndiyo, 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 ndiyo,
Amina.
ndiyo. Mm.
Na kwa habari ya mabaya ni kwamba mabaya yanaweza katokea ama yakaja, hata kama tutakuwa tunaomba, ila maombi na ibada na msaada wa Mungu utatusaidia kuvuka salama kwenye yale mabaya ama kwenye zile changamoto.
Mm. Ndiyo, ndiyo, mm. Ndiyo, mm. Ndiyo, mm. Ndiyo, ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba kwenye zile changamoto ambazo wengine
Amina. Mm.
zikija wanajikuta wameshaingia kwenye makosa, wameshafanya dhambi.
Ndiyo,
Sisi tunamwomba Mungu, cha kwanza tufanye vizuri, tunaweza kufanya vizuri, tuenende vizuri kwa namna ambayo tutakiwa kuenenda.
mm. Ndiyo,
Lakini pia hata kama mabaya yatakuja, ni ili kwamba tuweze kutembea ama kuvuka kwenye yale mabaya.
ndiyo,
Amina, bila kumezwa na yale.
ndiyo, ndiyo,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amina.
Kwa ni kwamba kumwabudu Mungu ni kwamba hata mabaya yanaweza katokea. Amina.
Ndiyo, amina.
Ndio maana hata Yesu anasema kwamba ulimwenguni mnayo ziki nyingi.
Ndiyo, mm.
Amina. Ulimwenguni mnayo ziki nyingi.
Mm.
Anasema lakini jipeni moyo.
Mm.
Amina. Anasema ulimwenguni mnayo ziki nyingi. Amina.
Ndiyo,
Ziki nyingi maana yake ni yale mahangaiko, yani ni kwamba ni pale ambapo unashangaa kuna baadhi ya maeneo mlikuwa mnatafuta kufanya vizuri, kutafuta kufanya jambo la baraka, kutafuta kufanya jambo lenye faida kwa wengi, lakini unashangaa kuna watu wanainuka, wanaanza kuwapinga, wanapinga, kana kwamba nyie ni watu waovu ama ni watu wabaya.
ndiyo, mm. Ndiyo, mm. Ndiyo, ndiyo,
Amina. Kwa ni kwamba kumwabudu Mungu yote anaweza katokea, ila tunamwomba Mungu tuweze, ili Mungu atupe nguvu na neema na msaada wa kutusaidia sisi kuvuka salama kwenye aina ya changamoto ama kwenye kipindi chochote ambacho tunaweza tukaa tunakipitia ama tunachoweza kukipitia kwenye maisha yetu.
mm. Ndiyo, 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 amina.
Amina. Ndio maana nasema, ndio maana kwa maana yake yote mabaya yanaweza kaja, yanaweza kaja, yanaweza kaja, ila tunamwomba Mungu ili tuweze kuvuka salama kwenye yale mabaya.
Ndiyo, ndiyo,
Amina.
ndiyo, ndiyo Baba.
Kwa hiyo ni kwamba namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya huruma zake zile ambazo zinazidi kutuhifadhi.
Amen, amen. Mm.
Umeona, tunaona sasa hivi tuko mwaka mpya,
Ndiyo, ndiyo,
tuko mwaka mwingine, tumevuka kwa neema ya Mungu, kwa neema za Mungu, si kwa matendo yetu, ila kwa rehema nyingi sana
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
alizonazo Mungu juu ya maisha yetu.
ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana aliyekuhifadhi hata ndugu yangu hapa hivyo pamoja na mazira na changamoto za hapa na pale.
Mm. Mm. Ndiyo.
Pole sana na Mungu akusaidie.
Amen, amen,
Kwa sababu pole sana, Mungu tu akusaidie na akutie nguvu, uzidi pia kuimarika na maeneo yale ambayo yamesalia.
amen. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Mungu mwenyewe mwenye huruma, mwenye pendo, basi azidi kuwa pamoja na wewe.
Amen,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen, amen,
Kwa azidi kuwa pamoja na wewe kukutia nguvu na katika ibada, katika kuomba, na katika kuendelea na kila jambo jema zuri ambalo liko ndani ya uwezo wako.
amen, amen. Mm. Mm. Ndiyo Baba.
Tupo duniani, lakini pamoja na hayo tunatakiwa kuendelea na Mungu kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Sawa.
Ndio maana mwimba tenzi anasema kwamba Maana hakuna mwingine awezaye kuturumia.
Ni kweli, ni kweli.
Amina. Anasema hakuna mwingine mwema awezaye kuturumia.
Ndiyo.
Anasema lakini yeye hutuambata mikononi.
Amen.
Mtume Petro anamwambia nani yule? Yesu. Anasema twende kwa nani?
Ndiyo. Ni kweli.
Wewe unayo maneno ya uzima, ama kwako kuna maneno ya uzima. Amina.
Ni kweli. Amina.
Anasema kwamba hata kama kwako tunaweza tukapata mabaya, tukasulubishwa, tukaumizwa, tukateswa, tukaumia, lakini twende kwa nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwako wewe unayo maneno ya uzima.
Amen.
Kwa hatuna kwa kwenda isipokuwa kwa Mungu.